Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni moto huku na huku, huku na huku, huku na huku. Mzee baba namba moja kutoka jumba jeupe Ikulu, rais wetu JPM ameingilia kati chozi la Wastara. Presida na mke wake wametoa kiasi chote kilichobaki kilichokuwa kinahitajika kwa ajili ya dada yetu Wastara kusafiri kwenye matibabu India. Hiyo haisemekani. Kwa macho yangu nimeiona hiyo, kwa macho yangu. Katibu wa Rais Bwana Ngusa Samike amemkabidhi Wastara wadhifa cash milioni 15 cash. Yaliyotokea nyumbani kwa Wastara utayaona live bila chenga itakapofika saa 3 kamili Clouds TV. Shilawadu, shilawadu, mambo ni hivi, mambo ni moto huku na huku, huku na huku. Shilawadu wanaripoti kwamba eti ndugu yetu anadaiwa wadhifa milioni 3 alipewa cash, inasemekana, lakini eti sio maneno yangu, msikilize mzee baba anayedai kwamba anamdai ndugu yetu.
Naongea na Yusafi hapa.
Uko wapi?
Natokea Masaki hapa nda Sinza.
Wewe unamdai Baba Levo eti?
Aise, tuna biashara tulikuwa tunafanya naye.
Ehe.
Sasa mpaka sasa hivi yani hivi ndo tunashughulikia tu hapa nani. Mambo mengine ya kisheria nani ya kisheria endelee.
Biashara gani hiyo ya kuuza bangi?
Hamna, tulikuwa tuna shida ya kamera Mark 3D.
Ehe.
Naam.
Ilikuwa lini?
Yani of course hiyo issue ilifanyika toka Tunduma, nilikuwa niko Tunduma, ilikuwa Ijumaa iliyopita. Kuna kijana wangu anaitwa Chris Ala7, huwa anafanya kazi za photoshoot, yuko karibu na Chui Chui.
Ndio.
Sasa wakati alikuwa anataka kununua kamera, akamwambia Baba Levo anayo. Sasa mimi Baba Levo kuna nyimbo nishafanya naye, umeona. Akasema wala usimpigie Baba Levo, mshikaji wako. Nikampigia, bwana, tuna shida ya kamera. Akasema ipo, shilingi ngapi? 4,500,000. Tukakubaliana sawa sawa, lakini akaniambia sasa hizi niko nyumbani, kuna sehemu nipo, ngoja niende ndaipiga picha uione fresh. Kweli baadaye akatumia namba nyingine, akatuma kamera. Umeona? Akasema basi poa, ngoja baadaye tutakutumia hela. Tukawa tumedelay kama nusu saa hivi, akatupiga simu, mbona mwanangu biashara za Kiswahili sijui nini na nini. Tukamwambia hela iko benki tutakutumia. Basi mwisho wa siku tukakubaliana, tukasema kwa sababu kamera ameshaituma na sisi ndio tunataka, tukamtumia milioni 3. Umeona eh? Tukatuma milioni 3. Sasa mwisho wa siku tumetuma milioni 3, akasema basi haina shida. Tukamwelekeza, tukamwambia bwana, peleka Sinza hiyo 1,500,000, kuna mtu ambaye utampa hiyo kamera, ukifikisha tu hapo unachukua ile 1,500,000. Akaniambia poa, saa 10 tunaenda kumcheki. Saa 10 akazingua, mara usi lenzi iko kwa fulani. Akasema jioni. Jioni imefika, mara sio nashutia sio nini na nini. Tukasema poa. Tukamwacha kesho. Kesho ndio ikawa hivyo hivyo mpaka leo. Tukimpigia simu anazingua.
Milioni 3 keshi mlimpa.
Milioni 3 keshi, meseji zake zote zipo, kila kitu, ushahidi upo. Milioni 3 hatujafanya biashara, alisema kitu anacho, hatujakopesha.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Baba Levo.
Ndio.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Poa, ndugu yako hapa Sudi Brown.
Ndio.
Uko wapi mzee baba?
Niko maeneo ya Kawe.
Nilikuwa naongea na Yusafi hapa. Amelalamika.
Ah, bwana, mambo ya kulalamika ndo nini sasa? Unalalamikia nini? Au naye anatafuta kiki naye kwa kupitia Baba Levo.
Alikupa wasfa milioni 3 mpaka leo mzee baba.
Basi kwa nini? Kama ametoa hela kwa ajili ya biashara, sasa subiri biashara ifanyike. Sasa anataka nini? Kwa hiyo nitafuta naye kwenye hili hili na yeye aongelewe. Kiki za kipumbavu.
Anasema siku zinaenda sana mzee baba. Hemu muonee huruma.
Lazima ziende, si biashara anatakiwa asubirie. Biashara anatakiwa asubirie. Kama amefanya biashara anatakiwa asubirie. Mambo ya kusema siku zinaenda, zinaenda wapi? Asubirie, atafutiwe mzigo wake, apewe, biashara ziishe. Mambo ya kusema kalikwenda kakarudi. Kwa hiyo na yeye anataka kupitia hili hili na yeye azungumziwe. Sasa underground wa kipumbavu.
Sasa kwa hiyo lini labda unamwahidi hapa?
Apate hamna cha kuahidi, anakuahidi wewe ni nani bwana Sudi bana? Hebu achana na hivyo vitu vya kipuuzi bana. Huyo anataka kuchafua jina la Baba Levo kipumbavu.
Sawa.
Mwambie aache upumbavu, underground wa kizezeta huyo.
Unamwahidi lini mzee baba?
Naona wewe unataka ni vurugu na ni mwahidi lili baada ya miaka 3 atapewa.
Baba Levo
Baada ya miaka 3.
ndo atapewa.
Una kofia nzito ujue.
Sawa. Lakini baada ya miaka 3 ndo atapewa.
Shilawadu,
Tumesema ahadi sasa, wao unataka ahadi ya kofia. Baada ya miaka 4 au 3 mbele ndo atapewa.
Segerea inakuita. Mambo ni hivi, mambo ni moto.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.